Hello my fans, my people. How are you? Good morning wherever you are. Welcome to my channel, Nelly TV Updates. Karibuni sana na mutabarikiwa. Kama huja subscribe, tafadhali na kuomba subscribe to my channel. Let us grow together, okay? So my people, kujeni niwaambie hapa, kujeni. Mimi nilisema hapa hakunanga umbea, ni ukweli. Tunasema kitu ya ukweli. Na kama haionekani hivi sasa, ama kama haipo hivi sasa, inakuja, njiani inakuja. So watu wangu, straight to the point. Mmewaona hawa makarao wawili wametumwa, wamechukulia video msituni. Mmewaona vizuri? Mark my words, those are not the officers. Hao ni majangili wametumwa kuja kuinterrupt the mission. Wanataka to dwell kwa Rashid na mazishi zao huko. Wanataka akili zetu zote zifocus kwa hizo vitu zao wanaongea hapo, tusahau mission. Kwa sababu wanajua tunaelekea kufikia wale vigogo. Na sisi hatuta give up. Na sisi hatutawasikiza. Masikio yetu for now, please, tunawaomba. Tumetia pamba masikioni kwa saa hizi. So please, let us finish the mission. Oh, Rashid ati ako mochari, wanataka kuzika ndugu yao. Kwani Rashid familia yenu yote ni ya maofisa peke yake? Msitupime bangi. Then Rashid always ni jina ya Waislamu. I think Rashid ni Muislamu kama I'm not wrong. If I'm not wrong. Rashid is a Muislamu. So Rashid is, it's either alizikwa the same day, na kama alipatikana the same day, it's either alizikwa the same day ama alizikwa kesho yake. Kama alipelekwa mochari, alizikwa kesho yake. Na haiwezi pita hata wiki. Muislamu akaangi. So mpaka na ndio leo mnakuja kutuambia mko na mazishi, mko na mtu mochari, oh sijui nini. My friends, msitupime akili zetu. Sahi akili zetu zina overthink. We are seeing beyond. We are seeing beyond. So msitumwe hiyo pesa yenye mmekula, pia nyinyi itawaangamiza tu vile iliangamiza Rashid. Ni ofisa mgani anakuja kwa kamera anasema, oh, hata mimi nakulanga hongo? Ni ofisa mgani huyo mwenye anakuja kwa kamera kusema nakula hongo? Who? Which officer? My friends, msitupime. Tulishachanuka. Senior Dave is going to finish the mission. Na hata hii kitu mwanze kuweka kwa ma TV. Wekeni Citizen kila mahali, picha na kila picha zao zote. Hao watu wamulikwe kila mahali. The most wanted criminals in Kenya right now. Hadi wale wakubwa wenye wanatuma hii vitu. Wenye wanapeana pesa, wanamwaga pesa, pesa za damu, wameua watu, wamewatoa figo, wamewatoa sehemu za siri, wengine wametolewa matiti, wanazipeleka USA, zingine Vietnam, kwenda kuuza huko. Wakisha juu wao ni mamilionea, mabilionea saa hii, wanamwaga pesa kila mahali kuangamiza kila mtu. Sasa nyinyi maofisa niwaulize, mmelipwa pesa ngapi? Ndio mkuje mseme hapo hiyo vitu zote, hata mko confused, hamjui chenye mnasema. Na also mmejuaje hiyo msitu na mmejuaje penye huyo nani alikufia? Mmejuaje penye aliuawa? Kama nyinyi sio majangili wa hiyo msitu. Msitupime bana. Msitupime. Nyinyi ni magaidi. Na mnaua watu na kama mnaua maofisa na mnachukua uniform zao. Sasa Kenya inaelekea wapi? You kill the officers, then mnajibandika ma uniform, mnasema nyinyi ni maofisa wa polisi. Wapi? Nyinyi ni magaidi. In fact mko msituni, kwa hiyo msitu yenye mko ndani mnarekodia kamera zenu hizo. Hiyo msitu ndio yenye mnaoperatia. Msikuje kutupima akili. Mission itakamilika. Hamtatuzubaisha. Na for now, We don't want to hear you. Kama mnataka justice for Rashid, tulieni. Endeni kotini and follow the steps. So mmesema mnajua sheria? Yes. So fuata sheria. Endeni mfuate sheria. Maneno ifike kotini, mjue vile huyo mtu wenu alikufa. Huyo Rashidi wenu alikufa. Justice mtapata. Kuweni wapole. Sisi hatupeleki mbio hivyo. No. Mnatishia Senior Dave, oh, sijui nini, kama mtapata justice, mnamkujia, oh, mnafanya nini, hata mnaendea ofisa. Ofisa ni mgonjwa, hata mtrace hospitali, hata mfanye nini. Kama Mungu amesema no, it's no. Kama Mungu amesema Charles hatakufa, hatakufa. Hawezi kufa. Ati oh, mama yenu ako na pressure, sijui nini, oh, sijui nani bibi yake sijui amefanya nini, sijui vitu gani gani. Wapi? Msitupime akili nani, tumesoma mbele yenu. Nyinyi ni majangili na hivi karibuni tunaona mwingine kama ataenda chini tu, si mbali, si mbali. Hivi karibuni. So msitupime. Mission lazima itaendelea. Hamtakuja kutusubaisha. Hamtakuja kutusubaisha kwa mission nyinyi. Mnajiita maofisa sijui nani na nani. Ati wa Rashid family. Wapi? Ambia huyu mwenye amewatuma akili yetu inasoma mbele yake. So ajaribu njia ingine yenye atakuja kutusubaisha, sawa? My people, kama mtu ako hapa kwa hii studio ya Senior Dave, ama kama wewe ni fan wa Senior Dave, na kama hungelijua Champe, eh? Na Champe alete pale wakati alikuwa amevaa uniform, kila mtu angesema huyo ni askari, kila mtu angesema huyo ni ofisa. But Champe alikuwa gaidi. Wakati alichukuliwa na Chorea akabadilishwa akakuwa gaidi. Sasa hiyo unasikia tu cover up, cover up, cover up. Kumbe ni jangili. Na kama ni mtu mwingine, ungeuliza mtu mwingine angekwambia huyo ni ofisa. Which is wrong. The same same thing, hawa ndio wameingia tena. Uniform, mnaua watu, maofisa mnachukua uniforms. Mnaua maofisa mnachukua uniforms. Mmetumwa. Hata nyinyi hiyo pesa yenye mmekula hiyo itawatoka. We are just focusing on the mission, okay? So please, nawaomba tupe amani, tufanye mission. Tukimaliza tutawaita sasa tusikize kesi zenu hizo. Tukimaliza mission tutawapea ruhusa ya kututafuta penye tuko. Eh? Tutawapea ruhusa ya kuendelea na kesi kama mnataka justice for Rashid. Kama mnataka justice for that greedy Rashid, please tutawapea permission, mchukue hatua, twende nalo nalo. Guys, sahi tumechanuka, we think beyond. That's our motto. Thinking beyond. Bye bye. Subscribe to my channel na Mungu atakubariki sana. Kwaheri.